Baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza katika uwanja wa Stade Municipal de Berkane huko Morocco, hatimaye msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara amekuja na maneno ya kuwakashifu wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Simba kupoteza kwa bao 2-0 dhidi ya klabu ya RS Berkane. Hivyo Simba watarejea tena nchini kuendelea na michezo ya NBC Premier League. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji huyo Haji Manara ameandika maneno yafuatayo. Kabla sijakupeleka katika caption ya msemaji huyo Haji Sunday Manara, nikwambie kitu alichokiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Ameposti katuni akiwa anachekesha kweli kweli. Kisha caption ambayo katuni huyo alikuwa anaongea imeandika ya kuwa Jumapili imeisha, nimeshangilia goli 3 ongeza 2, safi. Kisha caption yake sasa ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: Team Banchikicha, msisahau kupitia Ukraine kutuletea chapati za dengu na mishikaki ya tumbili. Halafu hii ya kupokelewa na maua ndio imewatia nuksi kabisa, yaani huu ndio Banchikicha wenyewe sasa. Akaweka emoji za kukodoa macho, yaani klabu ya mpira ipokewe na asmini au maua ya rozi. Akaweka emoji ya ua la rozi, kisha akaweka alama ya kuuliza. Akaendelea kwa kusema ndio maana mlipakatwa kibwege bila shot on target hata moja. Msisahau kupitia Ukraine, akiashiria hivyo kwa kuweka bendera ya Ukraine. Kisha akamaliza kwa kusema mtanikuta hapa. Lakini kwa upande wa msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally aliandika ya kuwa tunarudi kwetu sasa, nyumbani kwetu na sisi kwenye ufalme wetu. Save the date March 13, 2022, akaweka emoji za moto. Kisha akaendelea kwa kusema siku ambayo RS Berkane watavuta pumzi ya moto, siku ambayo Berkane wataiona Simba halisi. Akaendelea kwa kusema wana Simba wenzangu, tujiandae kwa siku hii ya kihistoria. Hizi ndio mechi zetu za kujidai. Hatuna tunachokihitaji siku hiyo zaidi ya alama 3, na inshallah kwa heshima ya nchi zitapatikana. Msihofu wala msihuzunike. Na kusihi kwa pamoja ili tupeane habari kwa wakati na ufasaha. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina ya Habari Kwanza ili upate habari mbalimbali kwa wakati. Habari Kwanza, habari kwa wakati.